Hawa wanaitwa Giant Bloated Brahma. Unavyowaona hao sasa hivi wana miezi 2 na wiki 1. Huyu ni ndege wa pili ukubwa duniani unayemuona huyo. Karibu Aso Farm TZ ujivunie jinsi ya ufugaji wa kisasa. Fuga kisasa, ishi kifalme. Nafikiri kwa wale wanaoijua thamani ya Giant Bloated Brahma mnaelewa ni nini ninachokimaanisha. Au naona hapo ni kuku wa mbegu, kuku tetea na jogoo. Unaowaona hapo ni kuku mwenye tabia na sifa za kuku wa kienyeji, anataga, analalia na anatotoa yeye mwenyewe. Karibu sana Aso Farm TZ uweze kujifunza namna ya ufugaji wa kisasa. Unayemuona hapo ni kuku mwenye thamani kubwa sana duniani. Kuku ambaye unamuona hapo sasa hivi ni ana miezi 2 na pointi. Kuku mmoja anauzwa 300,000. Kama unavyomuona utaenjoy. Karibu sana Aso Farm TZ. Ufugaji ni maua, lakini pia ufugaji ni furaha. Mbali na kwamba unajipatia kipato chako wewe mwenyewe, lakini ufugaji ni maua. Tazama anavyotembea, tazama anavyotembea kwa madaa. Unamuona huyu anaitwa Giant Bloated Brahma. Karibu sana Aso Farm TZ. Fuga kisasa, ishi kifalme. Hao unaowaona ni kuku wa kienyeji tunaowafuga kisasa. Tizama Aso Farm TZ. Haya ni matunda ya Aso Farm TZ. Tunafuga kisasa, tunaishi kifalme. Au kuku wetu tunaowaona tiba yao ni mimea asili. Hakuna chakula cha dukani tunachokitumia zaidi ya mimea asili, zaidi ya pumba na mimea asili, azola, miti ya minyonyo pamoja na majani ya mpapai kwa ajili ya kutibu minyoo, typhoid, coccidiosis na kadhalika. Hawa kuku wetu wanaishi kwa mimea asili tu. Tizama wanavoruka, wanavopendeza, wanavong'aa, cheki wanavotembea kwa madaa. Hapa tunatumia mimea asili kwa ajili ya kukuza kwa haraka. Tunatumia mti wa mnyonyo kwa ajili ya kutibu minyoo, tunatumia majani ya mpapai, lakini kwa ajili ya kutibu typhoid na coccidiosis tunatumia shubiri mwitu. Tizama kuku wetu wanavong'aa, wanavopendeza, wanavoruka. Hii yote ni kwa ajili ya kufuga kisasa. Tunazingatia usafi, tunazingatia chakula, tunazingatia tiba ambayo ni mimea asili tunayoitumia. Aso Farm TZ, fuga kisasa, ishi kifalme. Unaona kuku wanavyovutia. Hawa ni kuku wetu. Karibu Aso Farm TZ, jipatie kitoweo, lakini jipatie darasa jinsi ya ufugaji wa kisasa. Tizama kuku wetu kama unavyowaona, ni kuku wanaotumia mimea asili tu. Hakuna tiba ya kizungu hapa wala mtoto wake tiba ya kizungu. Ni majani ya mnyonyo, ni majani ya mpapai, lakini pia kwa kutumia shubiri mwitu. Nao unaowaona ni vifaranga wa mwezi mmoja. Mtazama Aso Farm TZ tunavyozingatia namna ya ufugaji wa kisasa. Huyu ni kifaranga mwezi mmoja, tazama alivyokuwa kwa haraka. Ni kuku sasa hivi anayekimbiza kufikia nusu kilo. Unayemuona huyo kuku huyo, tunatumia mimea asili, tunatumia majani ya mnyonyo kwa ajili ya kumwongeza uzito na kwa ajili ya ukuaji kwa spidi. Lakini pia tunatumia majani ya mpapai kwa ajili ya kutibu minyoo na mihalo isiyokuwa ya lazima. Lakini pia tunatumia shubiri mwitu kwa ajili ya kutibu typhoid na kutibu magonjwa kadha wa kadha, milipuko ya magonjwa. Tunazingatia usafi. Tazama kuku wetu wanavyopendeza, tazama kuku wanavyoruka. Tunazingatia mlo kamili, tunazingatia mazingira kuwa masafi, tunazingatia vyombo kuwa visafi. Tazama kuku miguuni ilivyo meupe, utafikiri katoka kuoga kapaka mafuta. Ni kwa ajili ya kuzingatia usafi.
Tunazingatia usafi, tunazingatia mlo wa mimea asili, tunazingatia tiba ya mimea asili, lakini pia tunazingatia afya kwa ujumla wa kuku wetu. Tazama kuku anavyopendeza. Kufuga ni furaha, kufuga ni maua, asikudanganye mtu. Mali iko shamba, mali tunaziacha shambani, tunahangaika kwenda kuajiriwa. Mali ziko shambani, tunahangaika kwenda mjini kutafuta uzee. Lakini unapofuga unatengeneza uzee wako wa baadaye, utaishi kifalme. Mtizama namna ya ufugaji. Karibu Aso Farm TZ tukueleze jinsi ya ufugaji na jinsi ya matumizi ya mimea asili hiyo, jinsi ya kutumia majani ya mpapai, jinsi ya kutumia mnyonyo na namna ya kutumia shubiri mwitu. Karibu sana Aso Farm TZ, fuga kisasa, ishi kifalme. Tunawakaribisha wateja wetu kwa ajili ya kitoweo, lakini pia tunakaribisha wateja wetu kwa ajili ya darasa namna ya ufugaji wa kuku wa kienyeji anavyofugwa kisasa. Namuona huyo kuku huyo, kuku anapendeza, kuku hadi raha. Mtizamo anavyofurahi. Maji ya kutosha, chakula cha kutosha, tiba, usafi wa mazingira, usafi wa vyombo, lakini pia ukubwa wa mabanda ndo siri ya mafanikio ya Aso Farm TZ. Karibu Aso Farm TZ tukuhudumie.